TV leo tupo na Mheshimiwa Silvanus Gwiboha ambaye pia yeye ndiye ambaye anahusika na masuala ya kilimo. Kwa jina lingine tunamuita ni afisa kilimo wa wilaya ya Tarime. Ni wilaya ambayo inapatikana kaskazini mwa Tanzania. Tumekuja kujua mambo kadha wa kadha, hususan huu ni msimu wa mavuno katika wilaya mbalimbali na mikoa ya Tanzania. Je, ni mbinu gani mkulima wa kawaida anaweza kuzitumia kuhifadhi mazao yake yakakaa kwa muda mrefu zaidi kustahimili wale wadudu waharibifu? Karibu mheshimiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa wakulima wa mahindi kwa upande wa halmashauri yetu ya wilaya ya Tarime na kwingineko ambako wanasikiliza habari hii, ni kweli kwamba kuna mbinu mbadala ambazo zimeweza kutengenezwa za uhifadhi wa mazao yetu ya nafaka. Hii ni kutokana na baadhi ya kemikali kuweza kushindwa kudhibiti wale wadudu. Kwa mfano, tunayo mbinu nzuri sana ya mifuko ambayo ni mipya. Hii inakuwa ni mifuko ya nylon ndani na nje inakuwa na ya gunia. Ikitunzwa mle ndani inakuwa ni salama zaidi na kemikali zinakuwa hazipo na mahindi yale yanaweza kadumu kwa muda mrefu sana. Mifuko hii iko katika ujazo tofauti tofauti, lakini mingi iko katika kilo 100 na inapatikana katika maduka ya wasambazaji wa pembejeo katika maduka yao ya wilaya mbalimbali.
Hususan labda tuje kwenye uhifadhi wa mahindi, pale mkulima anapotoa mahindi yake kuanzia shambani anapoyatoa mpaka kuyafikisha nyumbani, ni vitu vipi ambavyo inatakiwa azingatie ili kuwazuia wale wadudu waharibifu?
Kwanza kabisa katika udhibiti wa wadudu tunaanzia kule shambani. Ni muhimu sana mkulima akaweza kukagua shamba lake kugundua kama tayari limeanza kuvamiwa na wadudu. Tunashauri avune kabla hayajaanza kubunguliwa kule shambani, na iwapo kama itatokea yamebunguliwa, basi atalazimika kufanya udhibiti wa awali ambapo atavuna vizuri na kuweka katika mifuko yake kwa umakini ili kupunguza pia upotevu, maana upotevu wa mazao kwa mkulima wa kawaida unaanzia kule shambani. Anapochelewa kuyavuna, ina maana yatajipukuchua yenyewe pale wakati anavuna. Kwa hiyo upotevu utaanzia pale. Kwa hiyo wadudu wale tutawadhibiti baada ya kuwa tumevuna na kupukuchua yale mahindi, tutayaanika. Wale wadudu wataweza kupotea kwanza kwa njia ya jua, na kama anatumia mifuko atawahisha kuweka katika mifuko, kwa sababu mifuko ile ni ya nylon, inawafanya wale wadudu wakose hewa ya asili, kwa hiyo hawataweza kuishi, watakufa. Lakini pia kama mifuko hii anakuwa hana, ziko dawa mbalimbali za kemikali kama zilivyo za Actellic Super ya maji ya unga, anashauriwa kupuliza vizuri kulingana na maelekezo yaliyopo katika ile dawa ili kuweza kuwaua wale wadudu asiwaingize mle ghalani.
Kwa hiyo mheshimiwa, kwa kauli yako inaonekana wadudu hao wanaanzia shambani.
Ya wadudu wanaanzia mashambani, lakini pia wako wadudu ambao wanaweza kuingia katika ghala iwapo ghala hilo linakuwa lina mianya ya kuruhusu wadudu kuweza kupenya. Na ndio sababu wale wakulima wakubwa wenye uwezo maghala yao huwa tunawashauri wanafanya fumigation, wanapuliza dawa ya kuondoa wale wadudu, kuwaua kwanza kabla ya kuingiza ya mazao, na baadaye tena mazao yakishaingia, ziko dawa maalum ambazo haziwekwi moja kwa moja kwenye mahindi, bali zinawekwa katika kona mbalimbali za vichanja vya mahindi yale ili kuweza kucontrol wale wadudu, kuwafukuza. Kwa hiyo wadudu wanaanzia kule mashambani, wanayavamia. Kwa hiyo mkulima anaweza kayaingiza moja kwa moja kwenye maghala. Ndio sababu katika njia hii mpya ambayo tumeipata ya kisasa ya utunzaji salama usiotumia kemikali, iko hiyo mifuko sasa ya nylon ambako akishavuna na kupukuchua akiweka mle ndani akafunga vizuri, wale wadudu watakosa hewa, hawataendelea kuyaharibu yale mahindi.
Kuna wengine wanatumia yale majaba kuweza majaba zile ndoo kubwa kutunzia nafaka. Hii nayo ikoje?
Ni njia ambayo pia ni nzuri iwapo atahifadhi sawasawa kwa kufunika vizuri ule mfuniko. Ule mfuniko usipofungwa vizuri unaweza ukapitisha hewa. Unapopitisha hewa, ina maana wale wadudu wanaweza kupenya na wakaishi mle ndani, au wale ambao umeshawaweka pamoja na mahindi yale wakaendelea kuyabungua, kwa sababu kutakuwa kuna nafasi ya hewa ambayo inaingia. Kwa hiyo tunasema kwenye jaba ni sahihi, lakini tunashauri awe na nailoni nyingine ya kuweka. Lengo kubwa ni kudhibiti ile hewa ili wadudu waliomo mle ndani wasiendelee kuweza kuishi.
Labda tukiangalia mkulima wale wa vijijini wameshazoea kuhifadhi nafaka zao kwenye yale maghala ya kienyeji ya kutunza. Je, yale unazungumziaje mheshimiwa?
Yale maghala bado tunayatumia na tunaendelea kuwashauri kuyatumia, lakini ziko mbinu ambazo tunaendelea kuwashauri ili kuweza kuboresha Kuhakikisha kwamba sasa wadudu wasiweze kuingia mle ndani, na wenyeji wanafahamu, wana namna nzuri ya kusiliba vile vihenge tunaita, wanasiba vizuri kiasi kwamba hewa mle ndani inakosekana, kwa hiyo wale wadudu pia hawawezi wakaishi mle ndani. Lakini njia nyingine ambayo tunaweza tukawashauri kwa uzuri zaidi ni ile ya kuchoma. Kuna majani ya asili ambayo yana moshi mkali. Ule moshi unapopita unafukuza wale wadudu, wanaondoka katika yale mazao na mazao yanaendelea kubaki kuwa salama.
Na endapo mazao yakahifadhiwa vizuri ghalani au yakatumia hiyo njia teknolojia mpya kuweza kuyahifadhi, ni muda gani yanaweza yakastahimili kuweza kukaa ghalani au kwenye vihifadhio?
Uwezo wa kuweza kuhifadhi inatokana na matumizi, yani ule umri, yale unaotaka kutumia katika mwaka husika au miaka miwili hata mpaka miaka 3, yale mahindi yanaweza kuhifadhiwa vizuri na yasiweze kubunguliwa kwa chochote kile. Ina maana na familia itakuwa imeshaepukana na swala zima la njaa. Kwa hiyo miaka 2 3 mahindi yanaweza kukaa vizuri kwenye ile mifuko na bado yako salama kwa kuweza kuliwa. Lakini utunzaji unatokana na uhitaji, maana tunatunza kwa muda mrefu. Iwapo uhitaji wetu kule mbele tunaona kutakuwa kuna shida, hata miaka 10 unaweza kutunza, mradi ukaguzi uwe ni mzuri wa kuhakikisha kwamba ile mifuko iliyotunza haina uharibifu wote ambao umefanyika, aidha wa panya au vinginevyo, ili kuweza kuruhusu yale mahindi sasa kuendelea kuishi vizuri zaidi.
Je, ni kweli kwamba kuna mbegu ambazo hazistahimili kuhifadhiwa kwa muda mrefu zaidi?
Kwa mbegu kama nafaka, hapana. Mbegu za nafaka zinahifadhika vizuri. Labda mbegu, ukiongea habari ya mbegu tunakuwa tunatoka sasa kwenye swala zima lile la chakula.
Tuje kwenye mbegu za nafaka.
Kwenye mbegu za mbegu kama mbegu huwezi kuitunza zaidi ya miezi 6. Utaalamu unahitaji baada ya miezi 6 ufanyike sasa utafiti wa kuona kama je, bado uotaji wake ni mzuri, na kama ni mzuri basi ndipo anaweza kaendelea kuzitumia. Lakini ndani ya miezi 6 kutoka kutengenezwa kwa ile mbegu inatakiwa imeshatumika, na kama itakaa zaidi ya miezi 6 ni lazima wataalamu waipime tena upya na kuithibitisha ili iweze kuendelea kutumika kwa wakulima.
Kwa msimu huu wa mavuno katika wilaya mbalimbali, tusizungumzie tu wilaya mama ambao tuliopo wilaya ya Tarime, labda ukiwaasa wakulima mbalimbali juu ya uhifadhi wa nafaka, neno lako moja.
Ninashukuru. Ni washauri wakulima popote pale walipo ndani yetu ya nchi ya Tanzania kwamba msimu umebadilika sana wa masika, hata vuli pia imebadilika, lakini pia tunayo changamoto ya wadudu hawa fall armyworms, viwavi ambavyo vinavamia sasa kwenye mahindi yetu. Ni shauri sana kwamba chochote kinachoweza kupatikana kitunzwe, kihifadhiwe vizuri kwa hali ya usalama, kuhakikisha kwamba familia zetu haziwezi kufa kwa njaa. Naweza nikawashauri wakulima kwamba watunze, kwa sababu hali ya hewa sasa inabadilika badilika. Msimu ambao tunahitaji mvua, mvua hazinyeshi. Msimu ambao hatuhitaji mvua, ndio mvua sasa zinanyesha. Kwa hiyo inaathiri sana kwenye mavuno. Kwa hiyo watunze nafaka vizuri kwa mujibu wa idadi ya wanakaya. Tunasema mtu mmoja kwa mwaka mzima anaweza kala gunia moja la nafaka na akala gunia moja la maharage, wastani walao. Kwa hiyo tunasema kwamba ni vizuri wakapiga hesabu ya wanafamilia waliopo na wakatunza kwa ajili ya msimu unaofuata.
Asante sana.
Okay, karibu sana.